Mtu kama huyo apigwe risasi miguu, ama wasafiri waende mbinguni. Ama wasafiri waende mbinguni.
Hujambo na karibu pale popote ulipo, natumai ubuheri wa afya. Mtazamaji wangu, usijaribu kuswipe hii video, don't try to swipe up the video. Nataka nikupeleke moja kwa moja hadi pale Jomo Kenyatta International Airport ambapo hawa Gen Zs ambao walikuwa wakiweza kumzingira the former deputy president of the Republic of Kenya ili asiweze kukamatwa na wanapolisi. Unaona mtazamaji wangu, na sitaki uswipe hii video, nataka ukaitazame, na kumbuka kama huja like video, ensure that umelike, na kama huja subscribe ni mara yako kwanza kupata hii video, ensure that umesubscribe na utakuwa mtu wetu wa maana zaidi. Mtazamaji wangu, nataka nikuwekee hii clip ukaisikize kwa makini, then uniambie pale kwenye comment section kwa maoni yako, na utakuwa mtu wetu wa maana zaidi. Kumbuka wewe ndio umekuwa mtu wetu wa maana zaidi na umeweza kutusupport ndiposa tukafika mahali hapa, ni kwa neema tu ya Mungu. Unaona mtazamaji wangu, hebu sikiza.
Askari apigwe risasi miguu, wasafiri waende mbinguni. Yes.
Where are you going now? Where are you going now?
Wewe polisi, we polisi.
Kwenda. Where?
Wewe ule askari.
Mtu kama huyo apigwe risasi miguu, ama wasafiri waende mbinguni.
Askari wa Kisii hata mkuja water station, hatutaki ujinga.
Ashughulikiwe, aende hospitali, akienda kotini.
What kind of human being is that?
Hapana ogopa.
Look at my face. Like I could have killed a lot of people.
A state officer standing up and saying you can shoot people as if people don't die from gunshot wounds.
Hatutaki mchezo.
Rex Masai, the young man who was killed during the protest, was shot in the leg.
Takupiga
So how can you tell people to shoot people in the leg as if people, those injuries are sustainable injuries? So, Honorable Speaker, we want to make it very clear that as a country we have totally lost our way.
Na ni miaka miwili tu peke yake. Tell me what's going to happen in 5 years. Tell me what's going to happen in 10 years. Tell me what's going to happen in 20 years. You will not recognize Kenya because it will be a different place.